Lakini la pili, niendelee kuwapongeza viongozi wetu, nikiwa na maana hapa Daktari Samia Suluhu Hassan na Daktari Hussein Ali Hassan Mwinyi kwa mengi makubwa na mazuri waliyofanya, na ndio maana kwa makusudi Jumuiya ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi tukaendelea na utaratibu wetu wa kuendelea kuandaa matembezi ya kuadhimisha mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Na kwa mwaka huu tunakwenda kuadhimisha mapinduzi matukufu inayotimiza miaka 61, ambapo matembezi yetu yameanzia mkoa wa Kaskazini Unguja kwenda mkoa wa Kusini Unguja. Baada ya hapo tukaingia mjini Magharibi, na jana tumeingia Kusini Pemba, na leo tunaendelea kuendelea Kaskazini Pemba. Lengo na dhumuni la matembezi haya ni kuhakikisha kwamba tunatoa hamasa kubwa kwa jamii na kwa wananchi na hususan vijana kwenda kujiandikisha katika daftari la kudumu la mpiga kura, maana kama tutambuavyo mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi, nikiwa na maana 2025 kwa bara na Zanzibar, kwenda kuwachagua viongozi wa serikali, nikiwa na maana wabunge, madiwani pamoja na marais wa Zanzibar na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na lengo hili au madhumuni hili tunalifanya kutokana na kazi kubwa na nzuri walifanya viongozi wetu ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Na imetutia moyo kuona jamii na vijana hususan vijana wamehamasika mno kutuunga mkono katika matembezi yetu haya. Naweza kusema kwa mara ya kwanza matembezi yetu haya yanakuwa makubwa au yanaendelea kuwa makubwa kuliko huko nyuma tunakotoka. Maana sio vijana kutoka bara, sio vijana kutoka Zanzibar, wamehamasika sana kujiunga au kutembea na sisi kuona mazuri yaliyofanywa na viongozi wetu, lakini na kuhamasisha vijana wenzetu kuweza kujitokeza kwenda kujiandikisha. Lakini pia matembezi haya yamekuwa na lengo jingine la kuhakikisha kwamba tunawahamasisha vijana wajitokeze katika kuania au kugombea nafasi mbalimbali katika uchaguzi huu wa mwaka 2025. Na vijana wote tumewaeleza wazi kwamba nafasi zote ni haki yao isipokuwa nafasi mbili, maana Jumuiya ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi tayari tumeshafanya maamuzi, nayo ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo ni Samia Suluhu Hassan, serikali wa Zanzibar ambaye ni Daktari Hussein Ali Hassan Mwinyi. Lakini kwa nafasi zilizobakia za udiwani, ubunge, hizi sio mali za mtu yote isipokuwa ni mali ya Chama cha Mapinduzi na vijana nao wakiwa miongoni mwao.